Ni nani huyu ajaye ulimwenguni? Hili ni somo la kwetu siku ya leo. Ni nani huyu ajaye ulimwenguni? Ni nani huyu? Sasa hii ikusaidie please. Kutokujua ni makosa makubwa. Kama mwanadamu uko duniani, kutokujua hatari. Hii imepelekwa kwetu duniani ili tujue, tupokee, tumpokee. Bali wote waliompokea huyu ajaye duniani, ajaye ulimwenguni, Mungu aliwapa uwezo hao waliompokea. Kwa kuwa umempokea yeye, uliyempokea anakupa uwezo wa wewe kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo usipompokea anayekuja duniani, lakini unampokeaje usiyemjua? Lazima umjue. Na leo watu hawampokei kwa sababu hawamjui. Kuto kumjua kuna maana mbili, labda nielezee maeneo mawili ya kutokujua kwa haraka. Kuto kumjua, number one, inaweza kabisa hujawahi kumsikia, hujawahi kumwona. Kwamba unamfahamu, ambia huyu kweli sijawahi kumuona, simjui kabisa, sijawahi kumuona. Yaani simjui kwa sababu sijawahi kumuona, sijawahi kumsikia. Kwa hiyo humjui kwa sababu hujawahi kumsikia, hujawahi kumuona, hujawahi kumsoma, hujawahi kumfuatilia. Kwa hiyo humjui. Hilo ni la kwanza. Yaani sijui kwa sababu hiki sikijui, sijafundishwa, sijawahi kukiona. Kwa hiyo sikijui, siwezi kukielezea kizuri ama kibaya, sijawahi kaa nacho, sijawahi kukisikia hata kidogo. Ni kitu kigeni kwangu, sikijui. Hiyo ni eneo moja la kwanza la kutokujua. Eneo la pili la kutokujua ni kitu, ni mtu unamfahamu, unaonana naye kila siku, unaona kazi zake, lakini hujui undani wake. Hello? Hujui undani wake. Unamwona, unamsikia, lakini hujachukua muda wa kumjifunza, wa kumstudy. Hujachukua muda wa kumfuatilia. Hujachukua muda wa kuanza kudadavua huyu ni nani, ukaanza kumsoma, ukaanza kumwelewa, ukaanza kuona anafanya nini, kazi zake ni gani, anatokea wapi, yeye ni nani hasa, majukumu yake ni yapi, mambo yake yana tija ama hayana tija. Je, ni kweli au namna gani? Kama nasikia habari zake, je, ni kweli au namna gani? So ukafuatilia. Kwa hiyo namna ya pili ya kutokujua kwamba unamuona, unamfahamu, umemsikia, lakini humjui bado yeye ni nani, kazi yake ni gani, je, ana faida kwako ama hana faida kwako, amebeba nini kwa ajili yako. Hello. So lazima uweze kujifunza. Kwa hiyo kuto kumjua huyu aliyekuja ulimwenguni kutoka kwa Mungu, kutoka mbinguni. Kumbuka somo lilotangulia tuliweza kuona ya kwamba mtu wa pili anatoka mbinguni. Ndio. Mtu wa kwanza ni katika udongo, yani mtu wa kwanza katika udongo, Adam. Adama ni udongo mwekundu, maana yake sio watu katika udongo. Lakini mtu wa pili, muonekano wa mtu wa kwanza, physicality yake ni kutoka katika udongo, lakini mtu wa pili physicality yake ni kutoka mbinguni. Haleluya. So lazima Umtambue katika hayo maeneo yote kwa ujumla wake. Lakini yeye ni nani? Majina yake ni gani? Na majina ni visifa. Jina lako limebeba aina fulani ya sifa ama tabia. Anoma, names. Kiingereza sema names. Anoma kwa Kigiriki na Kiyunani kule. Anoma maana yake names. Kiswahili ni jina. Sa anoma maana yake ni tabia, character. Majina yanabeba tabia. Ndio maana ataitwa Yesu kwa kuwa ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Maana yake ni Mwokozi, Yehoshua. Haleluya. Kwa jina lake linabeba kazi. Lazima ujue, udadavue na ushughulishe akili yako. Tumekuwa watu ambao tunapokea tu, tunaamini tu. Hapana, hatuwezi kuamini amini tu, lazima tujue. Haleluya. Na lazima utake kujua, utafiti, uelewe vizuri. Iko hatari ya kubebana tuna mambo bora tu imani umebeba tu. Hapana. Hiyo imani yatoka wapi? Mwanzilishi wake nani? Ina tabia gani? Halafu imani hiyo inapelekaga watu ni njia fulani. Hiyo njia, imani hiyo inakupeleka wapi? Inakufikisha wapi? Destiny ya imani hiyo ni wapi? Unaangukia wapi mwishoni? Halafu usifuate tu bora mtu, unamfuata nani? Anaenda wapi? Ana uhakika gani? Usibaki mahali pa mashaka. Ni nani huyu ajaye ulimwenguni? Lazima umjue vizuri. Haleluya, haleluya. Kumekuwa na maneno na hoja na mafundisho mbalimbali. Yesu, Yesu, Yesu. Who is Jesus? Yesu ni nani? Hata wakati wa mwanzo, siku za kuwepo kwa Kristo duniani waziwazi namna hii, dunia wakati wake ilikuwa inajihoji sana kumjua huyu ni nani, huyu wewe ni nani sasa? Ndio hata wakati wa Yohana, Yahaya kwa Kiarabu, wakati wa Yahaya, wakati wa Yohana walimuuliza, we ni nani? We ni Kristo? Sema hapana. We nani basi? Mbona unabatiza? Tuambie. Wanataka kujua. Unajua, sio mtu amekuja tu anahubiri dini basi umetoa macho umekimbia mbio kama kichwa kina timamu huko ndani. Vipi? Lazima mjue ni nani huyu. Amen, amen. Oh, Mungu amenituma vipi? Mungu gani amekutuma? We have to question. Hallelujah. Singependa watu maamuma tu wanaamini amini tu, vipumbavu tu wanaamini amini. Hapana. We ni nani? Umetoka wapi? Oh, Mungu amenituma mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mjumbe kutoka upande gani? Nani aliyekutuma? Una ujumbe gani? Wewe mjumbe, ujumbe wako ni upi? Je, ujumbe wako una tija? Unaweza kushughulikia shida yangu ya dhambi? Ujumbe wako unaweza kutatua matatizo, kutatua anguko, kuniondoa mahali pabaya? Ujumbe wako una akili gani? Au una ujumbe utakuniletea majini zaidi? Kaa pembeni na majini yako. Nataka anayeweza kuondoa majini hapa. Nataka anaweza kuondoa magonjwa hapa. Nataka anaweza kuondoa laana. Oh, una ujumbe wa kunifanya niabudu na mashetani size. Una ujumbe wa niabudu na majini size. Wewe vipi aise? Ujumbe wako kaa nao mwenyewe, unakuhusu wewe. Nataka ujumbe utakaonitenganisha Na mashetani, na majini, na maruhani, na ule uchawi, na ule uganga. Nipe ujumbe wenye tija kwenye maisha yangu. Mimi nalia hapa, nateseka hapa, naumia hapa. Wewe mtu mjumbe, wewe nabii, una ujumbe gani kwangu mtume wewe? Halo. Vipi? Ni lazima uchangamshe akili. Nani huyu mjumbe anasema Yesu wewe ni nani? Yohana, oh mimi si mtu, tuambie vizuri unatoka wapi wewe? Ya haya wewe, una ujumbe gani? Unatuambia nini wewe? Sio watu walikuwa na akili bwana. Siku za leo ndio watu tu hawana akili timamu, yani wanakimbizana tu vichwa maji. Zamani mtu unahoji vizuri bwana, wewe imani umetoa wapi? Hii umepata wapi imani hapa hii? Ah, mimi na nabii wangu. Nabii wako anakaa wapi? Kumbe mchuuzi tu, mwizi tu, mbangi mmoja hivi. Anambia na nabii wangu tu yuko mahali fulani. Na vipi? Ametoka wapi? Ametoka wapi? Nani kamtuma? Unakutana na mashetani huko njiani amekuvaa, naambia mimi nakutuma nenda kule ukafanye. Mashetani pia anatuma watu. Lazima uwe makini duniani huko. So lazima tujue Yesu ni nani. Lazima aelezwe. Kitabu chako ni gani ambacho unasimamia? Kitabu chako kimekuelezaje wewe? Haleluya. Wewe lazima utupe historia, background story yako ni vipi? Wewe una ndio una huyo Mungu anakuelezaje katika rejea zako? Umekuja huku kufanya nini kwanza? Unakuja tu kuniambia nimetumwa kufanya nini duniani huku? Hello. Hello. Umekuja kufanya nini? Sasa matatizo huko duniani, sisi tumetulia huko. Hello, hello, hello. Unapatikana hello. Mshangilie Mwokozi Yesu kama upo. Hallelujah. So ni nani huyu? Sasa tutaangalia mambo kadha wa kadha kwa haraka sana. Leo nitakwenda kama darasa refu kidogo, lakini nitalifupisha. Tutakwenda kwa haraka mno, tuna maandiko mengi ya kutosha hapa ili upate kuelewa, na nitaomba pale watu wa Biblia pale watatufungulia Biblia haraka haraka kwa weledi na kwa chapchapu. Wanaohusika wako wapi wakae kwenye maeneo yao ya sawa, ili mambo yaende vizuri hapa. Mpe Bwana shangwe vizuri. Na wewe unayefuatilia kule, kaa sawa sawa na Biblia yako na kitabu chako, mahali pa kuandika nini. Tunataka kumjua nani huyu ajaye ulimwenguni. Kama hatufai tunamsukumia pembeni. Nataka nikwambie kweli, yani tuko hivyo, yani hasa mimi. Sijui wewe, mimi nakupeleka pembeni mara moja, yani kaa pande hii, kaa kushoto, acha watu wasonge mbele. Sikuja na imani yako na vitu vyako vimekaa upande upande hapo, unataka kunichanganya akili yangu. Sasa Yesu ni nani? Kama unifai, sikuelewi, huna rejea, huna mpango wote, huna evidence, Yesu kaa pembeni. Kama ueleweki. Tunataka Yesu ambaye anaeleweka. Amen, amen. Tutamhoji maswali atuambie vizuri. Amen, amen. Yesu anaruhusu maswali yaulizwe. Ulizeni, Yesu atawajibuni. Amen. Yeye ni kisima cha hekima na maarifa ya kutosha. Kwa hiyo tutamdadavua leo. Kama hafai, kama haeleweki, hana ujumbe unao wenye tija kwetu, naambia Yesu, subiri kwanza, wewe subiri kwanza, hapa tunakuweka kwenye mabano. Nabii aje mwingine hapo, tunakudadavua, hueleweki, kaa pembeni mpaka tumpate anayeeleweka. Amen, amen. So watu wengi wamethanika duniani siku za leo. Yesu hamuelewi sawa sawa. Wengine wanamchonga, wanamweka vifuani mwao, majumbani mwao, kama huyu ndio Yesu huyu. Subiri kwanza. Wengine wanafanya hiki ama kile, yani hawaelewi Yesu, jua tuna nabii tu mmoja. Sasa tunataka tusome leo. Haleluya, haleluya. Leo uwe na shauku kusoma, leo usome. Watu wa imani zote leo uwe na shauku kusoma jambo. Nami nitakusomesha kwa haraka, yani sehemu tu kidogo, kwa sababu Darasa ni kubwa sana na maandiko ni mengi sana, lakini tutaangalia machache ya kupe kuelewa. Next tutaangalia wakati mwingine kama tukipata wakati huo wa kujifunza vizuri kwa habari ya mambo haya. Lakini leo kwa sababu tuna maadhimisho haya, Yesu huku duniani, ni nani huyu hasa? Tunamkaba hapa hapo anapotaka kuja. Who are you?